Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa juu ya kila mmoja mahala pa siku ya leo. Basi wakati tunakwenda kusikia neno, tunakusihi Roho Mtakatifu ukatufundishe na kutufunulia, ili haya yaliyoandikwa unayonena nasi tukapata kuelewa haya yote, na akapata kuwa baraka kwa kila mmoja ambaye analifuatilia neno hili katika jina la Yesu. Ujumbe wetu ambao tunausikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nguvu ya kutolewa kaburini. Nguvu ya kutolewa kaburini. Ezekiel sura ile ya 37, Ezekiel 37 na mstari ule wa 12. Mstari ule wa 12, Ezekiel 37. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitayafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Makaburi au kaburi ni nini? Wote tunafahamu jinsi ambavyo kaburi ni mahala panapoandaliwa maalum kwa ajili ya kuzikia mtu aliyekufa. Inaweza kuwa ni shimo limechimbwa, labda ni shimo. Kila watu kwa desturi yao, wengine wanatumia mapango, lakini kwa nia hiyo hiyo kwamba mtu ambaye amekufa aweze kuhifadhiwa na kuwekwa hapo, na ndio unakuwa mwisho mwanadamu hapa duniani. Baada ya kuwa amekufa, anazikwa katika kaburi. Lakini katika mistari hiyo hapo katika Ezekiel sura hiyo ya 37 kuna mistari ambayo inafuata hapo kwenye mstari wa 12, kuna mistari mingine ambayo inaendelea hapo mpaka mstari ule wa 14. Tuangalie sasa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anasema kwa kuyafunua makaburi na kuwatoa watu walioko makaburini wakarudi tena katika maisha ya kawaida na kurudi katika mji ambao ulikuwa unaishi hapo mwanzo, ndipo watakapojua Kwamba Mungu anasema mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Mungu anasema ana uwezo wa kututoa katika makaburi. Anayafunua makaburi. Maana tunajua jinsi ambavyo makaburi yanaandaliwa kwa kuyafunika huku juu, na mengine yanafunikwa kwa zege, mengine wanaweka mawe makubwa, mengine ni kifusi cha mchanga cha udongo. Mungu anasema ana uwezo wa kuyafunua hayo makaburi, akawatoa wale walioko makaburini nje wakiwa hai, alafu akawaacha waingie mjini hao ambao wamekuwa makaburini. Mungu anaweza kufanya hivyo, na Mungu ameshafanya hivyo. Sio anaweza, lakini imeshatokea. Wengi wengine hatujui, lakini imeshatokea. Wakati Yesu alipokuwa anakata roho, Biblia inaeleza jinsi ambavyo pamoja na mambo mengine yaliyotokea wakati ule, pazia pasuka vipande viwili, nchi kutetemeka, miamba kupasuka, lakini makaburi yalifunuka ya watakatifu. Waliokuwamo makaburini waliinuka wakatoka nje, wakaingia mjini Yerusalemu. Kwa hiyo neno hili la Ezekiel lilikuwa ni unabii, wanasema kwamba tabiri, ilikuwa ni miaka mingi nyuma kabla ya Kristo, miaka mingi kabla ya Kristo. Lakini wakati wa Yesu maneno haya yalitimia kwa dhahiri. Ni tukio lililokuwa live, sio unabii tena, lakini ni matendo ambayo waliokuwapo waliyashuhudia. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile 27 mstari wa 50 mpaka 53. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 50 mpaka 53. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Hapa ilikuwa ni pale msalabani wakati anasulubiwa. Akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala, yani waliokuwa wamekufa zamani. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Kwa hiyo Yesu wakati wake alipokufa na kufufuka, hayo yalitokea. Makaburi yalifunuka, watakatifu waliokufa waliokuwa wamelala waliinuka, wakatoka makaburini mwao, wakaingia mjini, wakawatokea watu wengi waliokuwa wanafahamiana nao. Ndio maana yake wale ndugu na jamaa na watu ambao walikuwa wanajua kwamba huyu mtu alikuwa amekufa, amezikwa, wakashangaa kuwaona watu hao ambao walikuwa wamekufa zamani. Wakati Yesu alipokufa, tayari nguvu ya watu kutolewa makaburini iliachiliwa. Yesu akaachilia huo uwezo, hiyo nguvu ambayo ilikuwa ni sababu ya watu kutoka makaburini. Na hata leo nguvu hiyo bado ingaliko. Nguvu ya ufufuo bado ingaliko. Yesu hata wakati ule wanafunzi wake anawatuma akawaambia, fufueni wafu, fufueni wafu. Bado ingaliko nguvu ya Watu kutolewa katika makaburi. Lakini sio hilo tu, sio mpaka ufe kifo cha kimwili. Biblia inasema kwamba wanadamu ambao tunaishi bado tuko hai, tunaweza tukawa na jina la kuwa tuko hai, lakini tumekufa. Watu wanasema hivi, wako watu walioko juu ya uso wa nchi ambao wana majina ya kwamba wako hai lakini wamekufa. Angalia Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Watu wako hai lakini wamekufa kiroho, wamekufa ijapokuwa wako hai. Maana yake nini? Mtu anaweza kuwa amekufa, anaweza yuko hai lakini amekufa. Nafsi yake imekufa, roho imekufa, hata vitu vya kimwili vinavyomzunguka vimekufa. Alikuwa na biashara yake imekufa, ulikuwa na watoto wamekufa, mke amekufa, vitu ulivyokuwa navyo vimekufa. Una jina ya kuwa uko hai lakini umekufa. Bado unaishi, unapumua. Magonjwa ambayo yanamshikilia huyu mtu huyu ni kama tu amekufa. Hana raha yoyote, hana amani yoyote, hakuna uzima uliobakia katika mwili. Ni mahangaiko tu yanayoanza kuanzia Januari mpaka Disemba. Kinachofanyika ni kuhangaikia mwili, ni kuihangaikia afya, ni kuhangaikia uzima, lakini hakuna uzima. Mtu huyu ni kama amekufa. Magonjwa ambayo mtu anaishi nayo, unajua na ukimwi na kansa, magonjwa haya hayaponyeki. Yaani ni swala tu la kusubiri siku na saa. Wadhani mtu kama huyo atakuwa na amani gani? Ana jina ya kuwa yuko hai, lakini ni kama amekufa. Maana mauti iko ndani, iko ndani ya mwili wake. Halali usingizi wala hana amani yoyote, ni kama mtu huyu amekufa. Una jina kwamba uko hai, lakini moyo wako kutokana na mambo yanayokupata, moyo umekufa, umekata tamaa, huna tumaini lolote tena, umekufa. Tumbo la uzazi limekufa. Unaishi, uko hai, una jina kwamba uko hai, lakini tumbo la uzazi limekufa, hakuna watoto. Umehangaika sana, kuna watoto. Nakwambia leo iko nguvu ya kutolewa kaburini. Leo iko nguvu ya kutolewa kaburini. Ninamhubiri Yesu ambaye yeye mwenyewe alikufa na kifo chake kikawa sababu ya makaburi kufunuka, waliolala wakatoka nje wakaanza kutembea, na wale waliokuwa wanawajua wakaanza kushangaa, wakawatokea watu wengi. Oh, unakwenda kuwatokea watu wengi, unakwenda kuwatokea watu wengi, na watu watashangaa, huyu alikuwa amekufa, huyu tumbo lake la uzazi lilikuwa limekufa, huyu biashara zake zilikuwa zimekufa, huyu mtu si alikuwa ni kama mtu aliyekufa. Oh, watu watashangaa, unaenda kuwatokea watu wengi kama Iko nguvu leo ya kutolewa kaburini. Nani asiyemjua Yesu ambaye alimfufua Lazaro? Alimfufua Lazaro. Ndani ya Yesu kuna nguvu ya kutoa vitu vilivyokuwa kaburini vikatoka tena, vile vilivyokuwa vimekufa vikawa hai tena, tumbo la uzazi ambalo lilikuwa limekufa likawa hai tena, likazaa watoto wa kike na wa kiume. Na mtu aliyekufa amekufa tu, aligongwa kwa gari amekufa, aliugua malaria amekufa, ameugua corona amekufa. Kufa ni kufa tu, haijalishi mtu alikufaje. Na Mungu haijalishi mtu huyo alikufa kwa ugonjwa gani, kwa sababu gani. Yeye anachosema ni kwamba iko nguvu ya kutoa kaburini aliyekufa akawa hai tena katika jina la Yesu. Maana viko vifo vingine ambavyo vinasababishwa na dhambi, lakini bado mtu amekufa tu. Mtu huyu mwingine hana uwezo wa kuzaa, sasa tumbo limekufa kwa sababu alitoa mimba. Alitoa mimba. Katika kutoa mimba, tumbo lake la uzazi likawa limekufa. Sio alitumia dawa, si ilikuwaje, limekufa. Kufa ni kufa. Inapokuja nguvu ya Mungu ya kutolewa kaburini, haijalishi kwamba ilikuwa namna gani, ilikuwa vipi, wala usiliangalia hilo. Iko nguvu ya kutolewa kaburini ukawa hai tena katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ndivyo ilivyo. Mungu akasema watu hawa watajua, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Leo utamjua Yesu kuwa ni Bwana atakapokutoa katika kaburi ambalo umewekwa humo kwa miaka. Leo iko nguvu ya kutolewa kaburini. Amen. Ndio. Unajua wanadamu wanaweza kukuweka kaburini. Wachawi huwa wanafanya hivyo. Kuna namna yao fulani hivyo wanatumia uchawi, wanachukua vitu vya mtu, wanachukua si unyayo wako, wanachukua majina yako, si wanachukua vitu gani, wanaandika pale na hivi, alafu wanachukua wanaenda makaburini, wanachimba katika kaburi la mtu aliyekufa, alafu wanakuchukua wewe, wanakufukia pale kwenye kaburi lile. Alafu ndio wanasemaje? Kama jinsi ambavyo aliyomo katika kaburi hili, jinsi alivyozikwa na hatafufuka, na mtu huyu ambaye tunamweka hapa fulani bini fulani, kama tunavyomfukia katika kaburi hili, yeye naye afe, tumbo lake life, uchumi wake ufe, mtu huyu awe yuko hai lakini amekufa na asije akafufuka tena, kama jinsi alivyomo katika kaburi hili, hatafufuka tena. Nakwambia leo iko nguvu ya kuyafunua makaburi na kufufuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umepewa taarifa zozote kwamba tatizo ulilo nalo, uende mashariki, uende kaskazini, uende kusini, uende magharibi, hili tatizo haliwezekani tena, huwezi kupona tena, huwezi tena kurudi katika hali ya kawaida tena. Maisha yako yote yaliyosalia utabaki hivyo hivyo na tatizo hilo hilo. Au waliokuambia hivyo ni wanadamu ambao hawana nguvu ya kuwatoa walioko ndani ya makaburi, hawana uwezo wa kuyafunua makaburi na kuwafanya walio ndani ya makaburi wakainuka tena, wakatoka nje, wakakimbia. Leo nakueleza habari za Yesu. Leo ninakueleza habari za Yesu. Na yeye mwenyewe alifufuka. Unajua Yesu hazungumzi jambo lolote lile ambalo uweza wake haukuonekana wakati yeye mwenyewe akiwa hai duniani.
Yeye alisema ninautoa uhai wangu na tena nina uwezo wa kuutoa tena. Aliutoa tena uhai wake, kuutoa. Alifufuka, kufufuka. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya nguvu ya kufunua makaburi na kuwatoa watu katika makaburi, hichi ni jambo halisi. Yesu aliyekuwa amezikwa alifufuka siku ya tatu. Na kwambia leo uweza wake uko hapa, nguvu zake ziko hapa. Leo unatoka kaburini, haijalishi kwamba ni nani alikuweka kaburini, ni alitumia njia gani, alizungumza maneno gani, hayo yote yako chini ya uweza wa Yesu ninayemhubiri. Yako chini ya uweza wa Yesu ninayemhubiri. Amen. Na ninazungumza hivi ulimwengu na uelewe. Sizungumzi tu na watu walioko hapa, nazungumza na watu wote katika ulimwengu. Yesu ninayemhubiri ana uwezo wa kumtoa yeyote yule anayeamini katika kaburi, hata kama yuko ndani kwa muda gani, haijalishi. Amen. Na ndio maana amesema hivi, sisi tulioko hai, tuliomwamini, hata kama tutakufa, atakuja kututoa katika makaburi, atakuja kutufufua tena. Amen. Kama tunaamini ya kwamba Yesu anakuja, Yesu atakuja, na atakapokuja, hata kama tutakuwa tumekufa, atatutoa tena, atafunua makaburi yetu, tutatoka tena kaburini, tutapaa kwenda kumlaki juu mbinguni. Kwa nini usiamini kwamba iko nguvu leo ya kututoa katika kaburi ulilo nalo katika jina la Yesu? Amen. Angalia Yohana sura ya 6, kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 40. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari ule wa 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu, huyo ni Yesu mwenyewe anaongea. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya! Yeye amtazamaye mwana na kumwamini, huyo analo tumaini. Yesu atakapokuja atayafunua makaburi. Kufufuliwa maana yake ni kwamba atakuja, atayafunua makaburi yote ya wale wote ambao wanamwamini, atayafunua hayo makaburi. Alafu wale walioko mle ndani waliomwamini Yesu watatoka tena nje wakiwa hai katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Amen. Ndio, hilo ndilo ambalo tunalifahamu. Sasa leo kama tulivyotangulia kuangalia hapa kwamba wako watu ambao wana majina ya kuwa wako hai lakini wamekufa. Jambo hili ni kweli. Wako watu wengi leo ambao wana majina ya kwamba wako hai lakini ilivyo ni kwamba wamekufa. Afya zao kama zimekufa, maisha yao ni kama yamekufa, vitu vyao ni kama vimekufa, kila kitu ni kama kimekufa. Mafanikio uliyokuwa nayo hayako tena, yamekufa. Sasa ni muhimu kuelewa ya kwamba yuko Yesu anayefufua wafu, yuko Yesu anayefunua makaburi, yuko Yesu anayetoa yaliyolala kaburini yakawa hai tena juu ya nchi. Amen. Ndio. Na kama nilivyokuwa nimeanza kuelezea jinsi ambavyo wako watu ambao wana uwezo kukuchukua hivyo hivyo ulivyo hai, wakakuweka kaburini, wakaichukua nafsi yako, wakaichimbia shimo, wakaizika. Yeremia walimfanyia hivyo, mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa anawaombea sana na kuwahubiri habari za ufalme wa Mungu wana wa Israeli, lakini wakamwona kero, wakachimbia shimo, nafsi yake. Ni kama ulikuwa umemweka kaburini hapo ili apate kupotea. Angalia Yeremia sura ya 18 mstari wa 20. Yeremia sura 18 na mstari ule wa 20. Je, mabaya yalipo badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuze ghadhabu yako isiwapate. Amelipwa mabaya badala ya mema. Wameichimbia nafsi yake shimo. Unapokuwa ni mtu ambaye unapatwa na mabaya, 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 hakuna mema, nafsi yako imechimbiwa shimo, nafsi yako ipo kaburini, ipo kaburini, wamekuchimbia mambo mabaya, wamefanya mambo ya uchawi, mambo ya uganga, wamechukua jina lako, wamechukua biashara yako na kadhalika, wamepeleka makaburini huko, wamekuzika. Kwa hiyo hapa kuna watu tumeunganishwa na makaburi hapa pasipo kujua. Oh, leo tunatolewa makaburini. Leo tunatolewa makaburini leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio nimekuja kujua baadaye kwamba kumbe alichokifanya mganga pale aliniunganisha na makaburi. Kwa hiyo kile ninachokifanya sasa hakiwezi kufanikiwa, maana nimeunganishwa na kaburi lile, na kaburi lile ni la mtu aliyekufa. Kwa hiyo mimi ni kama niliye hai lakini nimekufa. Unaona? Tuko pamoja? Unaelewa waganga wanafanya? Unakuwa hai lakini umeshaunganishwa na kaburi la mtu aliyekufa. Kwa hiyo una jina ya kwamba uko hai, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kinachoonekana kipo hai katika maisha yako. Huenda umeshaunganishwa na makaburi. Huenda wako waganga, huenda wako wachawi, huenda wako waliochukua vitu vyako mbalimbali katika mwili wako wamevipeleka kaburini. Mwingine anakuomba pesa, ukimpa ile pesa, kumbe anaichukua anaenda anaipeleka huko, anaenda kuichimbia kaburini. Unashangaa pesa zako zinaanza kuishi, zinapungua, zinapungua, kumbe pesa zako zilishaunganishwa na kaburi, kama jinsi ambavyo kuna mtu aliyekufa mle na biashara yako inakufa. Kuna mauti kwenye kaburi na kila kitu chako kinapatwa na mauti hiyo. Leo iko nguvu ya kutoa hivyo vitu katika kaburi. Huenda ni afya yako imeunganishwa na makaburi. Leo, sema leo, sema leo, mapepo yote yanayotokana makaburini ambayo yanafanya kazi kwa watu ambao mnalisikia hili neno leo, leo hayo makaburi yanafunuliwa, hayo makaburi yanafunuliwa. Come on. Kwa jina la Yesu, yeye anatufanya kuwa hai tena leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Lakini sio hilo tu. Unakumbuka mambo yaliyotokea pale wakati Yesu alipokuwa anaachilia nguvu ya kuwatoa watakatifu wake katika makaburi. Maandiko yanasema kwamba pazia lilipasuka vipande viwili, nchi ikatetemeka, makaburi yakafunuka, wale waliokuwa ndani yake waliokuwa wamelala wakainuka, wakaingia mjini. Leo nguvu ya Mungu inashuka hapa. Yoyote yale ambayo yalikuwamo makaburini, wale ambao walikuwa wameunganishwa, ijapokuwa wako hai lakini ni kama wamekufa, leo kuna kitimtimu. Nasema leo kuna kitimtimu, maana pazia inakwenda kuchanika vipande viwili. Unajua mtu ukiwa kaburini, kule ndani ya kaburi kule Huwezi kuona tena kokote, maana ni uko ndani ya kuta zile za kaburi, huwezi kuona kokote, huwezi kuona. Ni kama kuna pazia limekuzingira pande zote, huwezi kuona upande wa pili. Ndivyo ulivyo uko, ni kama uko kaburini, hakuna mtu anayekuona, huna kibali, kazi zako hazina kibali, hakuna anayekuona. Binti mzuri wa kuolewa, hakuna anayekuona, wala hakuna anayekuja kuuliza posa wala nini, umeweka kaburini. Leo pazia hilo linachanika vipande viwili. Leo hilo pazia tunaliharibu kwa vipande viwili. Baada ya leo, zile kuta zilizokuzingira, mtu huyo ambaye amekuwa sababu ya wewe kukosa kibali, huonekani, umefanyiwa nguvu za giza. Yuko mtu ametamka maneno kukulani au aliilani familia. Huyu mtu akawa na ugomvi na mzazi, akasema tutaona watoto wako, si una watoto wa kike, tutaona wataishia hapa hapo nyumbani kwako hapo. Leo hilo kaburi leo tunalifunua, leo tunalifunua kwa jina la Yesu. Leo tunaliharibu kwa jina la Yesu. Tutaona watoto wako. Wewe unajifanya jeuri sana. Tutaona hao watoto kama watafanikiwa. Na watoto, baba huyu ana watoto wengi wa kike na wa kiume. Wanasoma, wanaishia njiani. Wengine wamesoma, wamemaliza masomo yao, wana vyeti vizuri, hakuna kazi, hakuna chochote kilichoonekana. Tuone basi. Si mlikuwa mnajifanya nyinyi wasomi? Mlikuwa mnajifanya nini? Sijui mnaenda kwenye vyuo, sijui sekondari, kiko wapi? Mbona tumefanana tu wote tuko hapa. Leo nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, hayo makaburi yao, hayo makaburi yao walioyajenga tunayafunua kwa jina la Yesu. Walioko ndani ya makaburi hayo lazima watoke nje, na wakitoka nje lazima waingie mjini. Wakiingia mjini watawatokea wengi. Nasema mtawatokea watu wengi, watashangaa, ama hivi ni kweli huyu ndio fulani? Huyu tulikuwa tumemweka kaburini, huyu ametoka toka vipi? Amekutana na yeye mwenye uwezo na nguvu za kututoa makaburini. Come on, kwa jina la Yesu Kristo. Ha, huyu eti kwani wewe siku hizi uko wapi? Huyo mtoto ni wa nani? Sema ni mtoto wangu. Uliolewa? Nishaolewa siku nyingi. Kweli? Ah, watashangaa. Watashangaa. Watashangaa kwa jina la Yesu, watashangaa. Amen. Iko nguvu. Iko nguvu. Unajua Yesu akafanya hivyo kwa wale wachache waliokuwepo Yerusalemu. Ilikuwa tu ni kama kielelezo, lakini nguvu hizi zinafanya kazi kwa kila amwaminie Kristo. Pale Yerusalemu ilikuwa ni mahali pa kuanzia, lakini leo Yesu anahubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo nguvu zake zinafanya kazi ulimwenguni kote, sio Yerusalemu tu, na hata Luguruni, sio Yerusalemu tu, hata Dar es Salaam, sio Yerusalemu tu, hata Tanzania, sio Yerusalemu tu, hata Afrika. Tunamwamini Yesu, nguvu zake tutaziona leo katika jina la Yesu. Amen. Sasa hebu tuende pale katika Mathayo pale sura ile ya 27. Leo mahubiri ni muda mfupi, alafu tunaenda kufunua makaburi. Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 50 mpaka 53. Tutembee pale kwa pause tuone mambo yaliyofanyika wakati ule. Tunataka tuyaone na leo yakifanyika hapa. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Na Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Sema akaitoa roho yake. Alipoitoa roho yake, mstari wa 51 semaje? Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Zamani hizo za Agano la Kale, madhabahu kama hii kulikuwa kunakuwa na pazia hapo, linaanzia kule linaziba mpaka kule, huku ndani hakuonekana. Huku ndani ya pazia alikuwa anaruhusiwa tu kuhani mwenye zamu Anaingia, na wale walioko upande wa pili kama hivyo mlivyo, walikuwa hawaoni wala hawajui kwamba huyu kuhani anafanya nini. Lakini kuhani ndiye ambaye alikuwa kwa niaba ya watu ambao wamekuja kuabudu. Kuhani ndiye ambaye alikuwa anakuja sasa kukamilisha hiyo ibada. Wengine wanakaa tu huko, yule kuhani anakuja huku na kuomba na mambo mengine kwa niaba ya watu ambao wamekuja wamejihudhurisha kwenye ibada. Kwa hiyo waliojihudhurisha kwenye ibada wanakaa kimya. Kuhani ndiye ambaye anakuja huku anatoa sadaka, kuhani anaomba, kuhani anafanya kila kitu kwa niaba ya watu. Sasa wakati huo Yesu alipoitoa roho yake akasema sasa mwisho wa pazia hilo ambalo lilikuwa linawazuia watu wasiwasiliane na Mungu, watu wasiweze kujihudhurisha moja kwa moja na kupata huduma za madhabahuni. Sasa lile pazia, Biblia inasema kwamba lilipasuka kuanzia juu mpaka chini, kuonyesha kwamba mwisho wa watu kumtegemea kuhani, kumsubiri kuhani, kuhani aende kwa niaba yao, wakati huo umekwisha. Wakati ulio nao sasa, kila amwendeaye Bwana, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana atapokea. Kila atakayeliitia jina la Bwana atamwona Bwana. Leo utaliitia jina la Bwana. Leo utaliitia jina la Bwana. Leo utaliitia jina la Bwana. Yesu alikwisha kuondoa ile pazia. Ile pazia ambayo ilikuwa inawazuia watu wasimwendee Mungu moja kwa moja, Kristo amekwisha kuiondoa. Leo una uwezo kumwendea Mungu katika madhabahu yake moja kwa moja, ukazungumza naye, ukaomba, ukapokea kutoka kwa Bwana. Wewe mwenyewe leo, kama jinsi ambavyo unatoa sadaka wewe mwenyewe. Zamani ilikuwa huwezi kutoa sadaka, kuhani ndio anakutolea sadaka, lakini kama ulivyotoa sadaka wewe mwenyewe, wewe mwenyewe tena una uwezo kumwendea Bwana, ukaliitia jina lake, ukaomba, ukapeleka haja zake, Bwana akatenda. Leo utaliitia jina la Bwana. Nasema leo utaliitia jina la Bwana.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.